Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mola ambaye kwamba hashukuriwi kwa hali yoyote nzuri kwa mtazamo wetu na mbaya kwa mtazamo wetu, ila yeye. Asli hakuna baya kwa Mungu, asili hakuna ovu kwa Mungu, ukweli hakuna shari kwa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa mazuri ikawa ni mtihani, hutupa maovu kwa mtazamo wetu pia ikawa ni mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutawafanyia testi nyinyi kwa mazuri na maovu, fitna. Apewa akili ni mtihani katika akili yake, ataitumia namna gani? Apewa wazimu ni mtihani katika wazimu wake, atausubiria namna gani? Apewa mali ni mtihani katika mali yake, atayatumia katika mambo gani? Apewa umaskini ni mtihani katika umaskini wake, atashukuru kiasi gani? Apewao afia ni mtihani katika afya yake, atamhimidi Mwenyezi Mungu na kuitumia afia kwa mambo gani? Apewa maradhi ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu, ataweza kustahamili na kuvumilia na kufurahi ya kuwa mtihani kama hunu Mwenyezi Mungu ataka ima kunifutia madhambi na kuniongezea thawabu, au nijizidishie dhambi yula mtihani kama hunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye Mwenyezi Mungu na ndiye alostahiki kuwa ndiye Rabb, ndiye Malik, ndiye mpaka mwisho wake, alituumba sisi kwa hikma kubwa sana na akatujalia katika hii dunia tukawa twaishi kwa mipangilio tofauti, mpaka wengine wakaiona wao waishi kwa mipangilio watakao wao, kwamba lile wanalolipanga wao ndio litakaokuwa. Wakasahau kwamba masha Allahu kana, ni alitakalo Mwenyezi Mungu ndo huwa, wama lam yasha lam yakun, na sio litaka yeye haliwezi kuwa. Watu wakaweza kujaribu, wakaona kwamba wameweza kufika mwezini, wameweza kuzua na kutengeza teknolojia tofauti tofauti, lakini wakasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, lita'lamu anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma wa anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mungu ndo ayuao kila kitu. Sisi namna tutakavyokuyua, wama utitum min ilmi illa qalila, hatukupewa ni elimu ila ni uchache, lakini kuna mingi hatuyayui. Akatuletea jambo moja tu, corona. Huyu atanena hili, huyu atazungumza hili, huyu ataelezea hili, huyu lakini kauli moja ambayo kwamba mwenye imani ya Mwenyezi Mungu ambao astahiki kuiamini, litaalamu anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, tuyue kwamba hakika ni yaqini Mwenyezi Mungu ndo ayuao kila kitu. Wa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muyuzi wa kila yambo. Binadamu sura atakao kuifanya ayua haya yua, na yeo twaona hawa hutuzungumzia hili, huyu kesho akanena mimi ni mutakhasis, mimi ni specialist wa mambo kama haya. Kama wewe hiyo ni specialist yako, umeyayua haya maradhi ni namna hiyo. Waswahili ukwambia asoyua ndwe si mtabibu. Wewe umeyayua, tiba iwapi? Kwa hiyo bado huyayua, ni maelezo tu umegesi ukaweza ukatuelezea, lakini haqiqatul amri litaalamu anna Allaha, tuyue kwamba Mwenyezi Mungu kad ahata. Ihata ni kukijua hichi kitu kina uwizani kiasi gani, fedha yake ni saizi gani, na ni ya fedha ya kutoka ardhi gani, na imetangamanishwa na kitu gani, na kile kilotangamanishwa ni kiasi gani, na uzito wake ni kiasi gani wa fedha, na isokuwa fedha ni kiasi, yani uyue in details ya kila kitu bitafsil, kwa maelezo kamili. Ndio ihata, ndio ilmu hii alionayo ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twaiwa kwa kuguess. Wako wapi wale walorusha rocket kwenda kwenye mwezi? Wako wapi wale walovumbua mandege? Wako wapi waliovumbua zombo za kuzama baharini, qawasat, submarine? Wako wapi walozua nyuklia? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Corona imekuja ikawastopisha wote, ikawanyamazisha wote. Wako wapi madaktari ambao kwamba ni mahodari walobobea katika fani ya kuweza kutengeza dawa na kubuni na wako wapi? Litaalamu, tuyue kwamba anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, tuwe na yaqini. Waislamu na waumini siku zote hakutokei la kutokea ila lataka liwafungamanishe na Mola wao, lataka liwape somo, wasome masomo gani watasoma. Maal asaf, ya sikitiko kubwa ni kuwa tumekuwa binadamu sisi Waislamu twafungamanisha matarajio yetu kwa ziumbe wendani wetu. Tulikuwa kwenye lockdown ya baadhi ya sehemu, ya baadhi ya mii, ikawa watu wameshika hamu tarehe 6, tarehe 6, tarehe 6, tarehe 6, tarehe 6 inshallah, tarehe 6 inshallah. Tukawa tumtarajia ya Rabbi Mwenyezi Mungu ajalie atufungulie. Wasa an takrahu shay'an, henda tukalitukia yambo na Mwenyezi Mungu ndani yake akaijalia kuna khairi nyingi sana. Ndugu zangu, siko hapa kuwaelezea kwamba tushukuruni alhamdulillah hatukufunguliwa, lakini naweza kukwambia kuna watu wamepata mafunzo mazuri ya kimaisha mbali ya kiimani, na ndio muhimu ni kupata mafundisho ya kiimani, kwa sababu kitu chochote kikiwa hakitokuzidisha imani, la burikta fihi, usibarikiwe katika kitu hicho. Kitu chochote ikiwa hakitokuzidisha wewe imani, siku ikiwa hutozidi na imani, siku hiyo haina baraka. Biashara ikiwa haitokuzidisha imani haina baraka. Tumo lolote likiwa halitokuzidisha imani, usilihesabu tumo kama hilo lina baraka. Chochote ambacho kwamba kitakujalia, wajaalani mubarakan aina ma kuntu. Angalia mitume waelezea hali yake kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia ni mubarakan aina ma kuntu, popote atakapokuwepo, kwenye saa, kwenye nyumba, kwenye dakika, kwenye mahala, kwenye baraka, baraka, baraka. Maana rabt, kufungamanisha vitu bikhaliqiha, na Mola wake. Korona imetufungamanisha vipi na Mola wetu? Hili ni suala nalitupa, nataka kila mmoja ajiulize. Je, alaka yako na Mola wako imekuwa kiasi gani? Umejua yeo kwamba madaktari sio wanaoweza kutatua maradhi. Madaktari sio wao ndo walokufa wingi. Je, ikiwa madaktari ndo wamekufa wingi, sisi tusoiwa hata Panadol imetengenezwa kwa nini? Ndio tutarajia kuwa tutaishi, ndio tutarajia tutapona, ndio tutarajia tuta survive. Ni lazima tuwe na yakini, hakuna alokufa kwa korona kwamba korona yaua, la, lakini hakuna anayekufa kwa maradhi yoyote au si kwa maradhi yoyote ila liajali maalum, ni muda wake tayari umeshafika. Si kwamba korona tayari imemtukua. Ile korona ni kama unenapo accident, ni kama unenapo pressure, ni kama unenapo amezama baharini, ni kama unenapo ameanguka nyumbani, ni kama unenapo amepigwa rasasi, ni kama unenapo sawa sawa. Na hii ni wa'dullah, Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, ni maagizo ya Mwenyezi Mungu kumwambia Israeli, usibabaike. Wewe tukua roho za watu, lakini watu hawatokutaja wewe, watataja sababu. Ni corona, ni jambo hili, ni jambo lile, si Mungu, si wakati. Tumekuwa tumesahau kwamba likulli ajalin kitab, kila roho ina maandishi yake, kila kifo kina maandishi kimeshaandikwa. Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba waweza kuishi siku moja wakatumia pesa tail kidogo sana, sababu wamezoea usiku uende mahoteli, tena wafanye na israfu kila siku. Ah bwana, mambo ya kula nyumbani hatuyawezi. Alhamdulillah, Mungu amewetea corona, licha kutumia 5,000, 500 hawatumii kwa siku na wanaweza kula. Lao wakikaunti zile siku zilopita wanena afadhali kama ilikuwa curfew, tungekuwa saizi hatuketi kwenye nyumba ya kukodisha, bali tuketi kwenye nyumba zetu. Zile pesa walizopoteza kwa kula mahoteli, siko katika tusende tukale hoteli, lakini tu corona imekufundisha kwamba ulikuwa wanena huwezi kupika usiku, kumbe waweza, ulikuwa hutaki. Kwa hiyo kuna mambo mingi leo sio mahala pake, nitakuja kuelezea insha Allah taala faida za corona kimaisha. So, leo nimekuja na mada hii, ni nani mkosa? Ni nani alodhulumu? Nataka unisikilize kwa makini katika suala hili langu. Mkosa ni upi? Ni nani alodhulumu? Ni nani alomuua? Zamani kabla hakujaja corona, kulikuwa kitu chochote chikipatikana cha uuaji, cha uhalifu, kikisingiziwa Daesh, ISIS au Al-Qaida, Al-Shabaab, terrorist yani. Ni materrorist walomuua, mara terrorist walofanya kitu kama hichi, pengine miskini hata si wao. Siko hapa kuthibitisha ni wao au si wao, lakini naelezea kwamba ilikuwa imezoeleka. Kukitokea uhalifu wowote, majambazi tu wameshambulia mahala, kutaka kusitwa sitwa, magaidi hao kina fulani, kumbe hata si wao miskini. Tukaishi na hali kama hii mpaka ikaya corona. Ule alikuwa ni gaidi, hakuna tena gaidi, hakuna gaidi yoyote. Imefika sasa kila kitu kinachofanyika ni corona. Ukichemua ana corona, ukisinzia ana corona, pumu ikikushika ni corona, tumbo la kuharisha ni corona. Yaani imekuwa kila kitu ambacho kwamba kitakumfanya mtu hali iwe mbaya, sababu yake ni corona. Sikiliza kwa makini, kisa cha kusikitisha sana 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 na zatokea kila leo. Kwenye kijiji kimoja kulikuwa na mama mtu mzima, ana tabia, hapendi za kula za kupikwa na magesi, hapendi za kula za kupikwa na spaki, apenda chakula cha kupikwa na kuni. Kama tabia yake, henda akakata kuni, akija nazo kidogo, akipikia chakula. Kwa bahati, siku katika siku amekwenda akapambana na nyuki miskini. Nyuki ni hawa wadudu watengeza wa asali. Ule nyuki wakamdunga kama wawili watatu. Na twajua utungu wa nyuki ni kiasi gani, na kwa yeye ni mtu mzima miskini, kutoka kule mwituni mpaka kufika nyumbani homa tayari imemshika. Akiingia nyumbani wahoi kwa homa. Alipoingia nyumbani, mjukuu wake alipomwona na hali kama ile, mjukuu amekuja kumbusu mkono, hababa hababa, akimshika moto. Ah, hababa, mbona moto? Watoka wapi wewe? Umepambana na kina nani nde huko? Umemsalimia na nani? Mbona mwili wako temperature iko juu sana?
Wasijue sababu ni nini. Na kwa yule mtu mzima hali ilikuwa tabani, hakuweza kuelezea mmeumwa na nyuki, hajifahamu kwa homa. Kuna msichana alikuwa ameolewa kwenye ile nyumba, ni mkwe huyu mama ni mama mkwe, yaani tunene mke wangu kwa mamangu. Wakamuelezea kwamba hababa leo homa kali, ametoka amerudi homa kali. Yule mwanamke kusikia namna ile, na yeye daktari akayua tu huyu ameshapata korona, asiingie hata kumsalimia. Bali akawaambia tafadhalini msimwambie mimi niko ndani ya nyumba, kwa kuogopa kujua yule tayari korona tayari, maskini amedungwa na nyuki tu, lakini ule misumari ya nyuki imemtia homa tayari, tushamhukumu ni korona, msimwambie. Na tafadhalini, akawaambia wale wajukuu zake, jitahidini mukae mbali na yeye, mustangamane na yeye, muepukeni. Alipokuja mtoto wake mkubwa akaingia akamuona hali namna ile, akamwambia mama, nataka utoke hapa twende zetu sitting room. Mama akainuka kwa uzito. Yule mtoto akaenda akavaa gloves, akavaa mask, akamsaidia, wakaenda mpaka sitting room, wakamtandikia kitanda, wakamwata peke yake. Ikawa hakuna anaingia kwake yeye ila ule mtoto wake mkubwa, na huingia haraka haraka, akamwambia mama maji hayo, mama chakula hicho, akatoka haraka haraka na hufunga ule mlango ili mama asipate kutoka. Yule mama akahisi, mbona mimi nimefungiwa mlango, mbona watu wamenitenga, kuna nini? Hakuweza kula chakula, fikra zimemtukua, akapata udhaifu mpaka usiku. Wakamgongea, akawagongea yule mama ili wamfungulie mlango, hakuna alomfungulia, na hakula, hawakujua hali yake. Homa ikazidi kumpanda, akapotewa na fahamu, ughmi alayhi, faint. Asubuhi ule mtoto alipokuja kumtaka kumjulia hali, akamwona mamake amepotewa na fahamu, ikabidi awamshe. Akawaita masista zake, wakamtukua, wakaenda haraka kumpeleka hospitali. Lakini walipofika hospitali hakuna alowajibu kama hali, kila mmoja akiona wao wamekuja na mgonjwa na mlele, wakababaika kwamba huyu ana korona. Wakamwambia la, nenda mahala fulani, toka naye hapa, nenda mahala fulani, kumeandaliwa sehemu fulani ndio imeandaliwa ni wagonjwa wa korona, mpeleke huko. Na kweli wakatoka naye wakaenda kumpeleka huko na ambalesi, wakamtia drop ya maji, wakampiga dawa za baadhi mudhadat alhayawiya, painkiller na dawa za kumteremsha ile homa. Ikateremka ile homa kidogo, akaanza kuita fulani fulani fulani, hakuna alomjibu. Kenda naye kule hospitali. Kufika kule hospitali ambao kwamba ni mahala pa kupimwa pa wagonjwa wa korona, akawauliza wako wapi watoto wangu? Akamwambia wako, lakini hawaruhusiwi kuingia. Akamwona yule mwanamke amevaa, yani utafikiri ni mzima moto, watu wakuja kuzima moto, amejifunika. Ule mama akashangaa, kwani kuna nini? Akamwambia mimi nimekuja kuchukua vipimo. Vipimo vya nini? Vipimo vya korona. Kwani mimi nina korona? Akamwambia ndio nataka kupima tujue.
Wakachukua kile kipimo, wakamwambia wale watoto, tumeshachukua vipimo na yabidi tuvitume hivi vipimo, na baada ya masaa kadhaa insha Allah, masaa 40, yani kwa muda wa siku au siku mbili ndo tutapata majibu, kama namna ifanyikavyo makwetu. Sio kipimo hapo hapo wapata jawabu, mpaka zitumwe, ule mgonjwa uzidi kuwekwa na hamu, wengine huletewa majibu, wengine wasiletewe majibu, ukawa huyu wewe ni mwanamke au wala mwanamume wala ni khuntha, nasallallahu salamata wal afya. Ule mama kujua kwamba mimi napimwa korona, hali ikaanza kubadilika kweli. Vile vipimo vikapelekwa, lakini kwa bahati mbaya ni siku za mivua kama siku hizi, barabara zikakatika, hakuna uwezo wa majibu kuletwa, ndege hazitembei, kumefungwa ndege. Mama hali ikaanza kubadilika, mama akapata stroke ya bongo kwa fikra ule, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hakukaa tena. Mama amekufa, wakapewa habari watoto, mamenu amefariki, tunataka kumzika. La, huyu amekufa na korona, ni lazima ashughulikiwe na watu wa korona, aoshwe na watu wa korona, akafiniwe na watu wa korona, ende akazikwe na watu wa korona. Majibu haya hawana budi, wakakubali, wakamswalia nyumbani wao maitil ghaib, lakini maiti amechukuliwa na watu wa korona, wakamwosha wao kikorona, wakamkafini kikorona, wakamzika kikorona, wakamswalia kikorona. Baada ya siku mbili huku barabara imetengenezwa, majibu yakaja, ikabidi wapigiwe simu wale wenyewe, poleni, majibu yamekuja, ilikuwa ni homa tu ule, ilikuwa hana korona miskini, tatusamehe. Haya ndiyo majibu yaliotoka. Wafanye nini? Hawakumosha mama yao, hawakumkafini mama yao, hawakumzika, hawakupata wao nafasi ya kumzika mama yao, bal walimsababishia mama yao akafariki kwa kumpeleka hospitali ya korona. Suala liko hapa, nani atatukulia masulia? Ni yupi ambao kwamba atakuwa responsible kwa kifo cha huyu mama? Watoto? Madaktari kwa kuchelewesha result? Ni madaktari kwa kulazimisha mgonjwa yoyote aingie hospitali apelekwe kwenye korona? Nani? Nani masulia? Mama mgonjwa, mpimeni mwanzo muyue ni homa si homa, la korona mpelekeni mahala pa korona. Hospitali akakatazwa asiingie, apelekwe kwa sababu ana korona. Homa iko juu, imekuwa kila aina homa ni korona. Hakuna tena malaria, hakuna typhoid, hakuna yellow fever, hakuna, kila kitu ni korona. Ugaidi hauui tena, hakuna maradhi yoyote yanaoua ila korona. Suala ni hili, ni nani ambaye atachukua jukumu? Ni nani ana jukumu kwa Mwenyezi Mungu kwa kifo cha huyu mama? Hana korona, amedungwa na nyuki tu miskini, kimemtia homa. Ni wangapi leo wanaosabibu wakapandwa na homa wakaambiwa ni korona? Ni wangapi walio sukari iliyowapanda wakaambiwa ni korona? Ni wangapi presha imewapanda wakaambiwa ni korona? Ni wangapi wameuawa kwa kuambiwa ni korona na si korona? Sijakwambia ni hapa Kenya, sijasema Tanzania, alhamdulillah hakuna kamwe, lakini sijasema ni hapa wala ni wapi, lakini nasema popote. Ni nani tutamwambia wewe ndio sababu ya kumuua huyu kwa kumwambia ana korona na alikuwa hana korona? Wewe kijana unamuona mzee wako pumu umempanda, tahadhari, isiwe wewe utakutukua jukumu la kumfanya mzee wako aambiwe ana korona na alikuwa hana korona. Masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo suala naliuliza, Ni nani ambaye atatukua masulia ya huyu mama kufariki, huyu mzee kufariki kwa kuumwa na nyuki? Lakini wakampa stress mpaka akapata stroke ya bongo, akapata heart attack, ikabidi afariki, azikwe kama mgonjwa wa corona, na miskini ilikuwa result zikija hana corona. Tuweni makini, si kila afae ameuawa na corona. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu aliondoshe hili janga. Mwenyezi Mungu atupe imani, tuwe na imani thabiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'adallahu awqatakum.